Tarehe 7 mwezi wa 8 2019 huko Dodo Pujini, kusini mwa kisiwa cha Pemba, mbwa mwenye jina la Sharman anayemilikiwa na mwanajamii Rashid Ramadhan almaarufu Tara alionekana akiwa amebeba kitu ambacho walioshuhudia walidhani ulikuwa ni mzoga wa mnyama ambao pengine Sharman aliokota kama chakula, lakini baadaye waligundua kuwa alikuwa ni mtoto mchanga. Wiki moja baadaye, leo hii KTV TZ Online tumetembelea Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, na tupo na naibu katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya ustawi Bi Mwanajuma Majid, ambaye anatuelezea kinachofahamika kuhusiana na kisa hicho.
Siku ya tarehe 8 tumepokea mtoto au kichanga kilichotupwa baada ya mama yake kujifungua, inasemekana. Tokeo au tukio hilo limetokea Pemba katika mkoa wa Kusini, wilaya Chake Chake, shehia ya Dodo Pujini, wilaya ya Mkoani, sorry, shehia ya Dodo. Na baada ya tukio hilo, sisi kama wizara husika ambayo tunashughulikia na wazee, wanawake na watoto, ilibidi maafisa wetu waungane na shehia kuweza kumpokea mtoto huo tokea kisiwani Pemba. Inasemekana mama wa mtoto alijifungua, alikuwa ni mjamzito na akaenda katika kichaka nadhani baada ya kujisikia uchungu, na baadaye akajifungua na kukiacha kichanga hapo. Mungu ibariki, katokea mbwa ambaye aliweza kumsaidia mtoto. Alimbeba mtoto akaenda naye mpaka karibu na majumba ya watu ambapo walimuona kabeba kitu. Hapo walianza kushangaa ni kitu gani. Wao walidhani pengine kabeba mzoga na anakimbia, wakati na wengine walikuwa wanamkimbiza mbwa wengine, yeye anakimbia nao. Lakini yule muhusika baada ya kumuona kukaribia karibu naye akamuona na mtoto. Kwa hivyo alitumia hikma ya kuona, kutoa ishara ambazo mbwa alikubali kumwacha mtoto. Na baadaye kijana yule alimchukua kumpeleka kwa naibu sheha. Na baada ya kupelekwa hapo ndio tukapata na sisi taarifa, baadaye kapelekwa hospitali ya Chake Chake kwa kuanza utaratibu wa matibabu.
Katika habari yake, mwandishi wa gazeti la Zanzibar Leo toleo la tarehe 16 mwezi wa 8 2019, Haji Nasor amemnukuu mmiliki wa mbwa huyo ndugu Tara akisema kuwa, namnukuu tena, "Mimi niliambiwa kwamba mbwa wangu Sharman alikata zalio na kisha kumlamba mtoto usoni kuondoa ugamba aliyoachiwa na mama yake na kisha kumleta kwenye makazi ya watu." Mwisho wa kunukuu alichofafanua mmiliki wa mbwa huyo. Ni siku ya 7 tangu kuzaliwa, lakini tangu kuokotwa ama kupatikana kwa binti huyo aliyepewa jina la Hajra Abdullah Abdallah, mtoto ambaye mbwa ndiye aliyevumbua alipokuwa siku hiyo hiyo ambayo inasadikiwa ndiyo aliyozaliwa kule kisiwani Pemba katika shehia ya Dodo Pujini kusini mwa kisiwa cha Pemba. Lakini kikubwa siku hii ya leo KTV TZ Online, zaidi ya mazungumzo ambayo umemsikia naibu katibu mkuu akizungumza kuhusiana na kuokotwa kwa mtoto huyu au kuokotwa kwa binti huyu, tumefunga safari basi hadi kituo cha kulelea watoto hapa Mazizini, na pembeni yangu hapa tuko na mdhamini wa kituo hiki, na kwa bahati nzuri tumemkuta akiwa yuko naye huyu binti.
Kabla ya kumpokea mtoto tulimfikisha kituo cha afya na kuangaliwa afya yake. Alilazwa pale kwa muda wa siku 5. Baada ya hapo akatolewa, tukapata ushauri wa daktari kila baada ya wiki moja tumfikishe kituo cha afya kuangalia afya yake. Kwa kweli tunamhudumia mtoto huyu kwa vizuri, tunampatia maziwa ambayo tulishauriwa na daktari, maziwa ya Infocare, ambayo maziwa yale yamefananishwa kwamba yanakaribia kuwa sawa na maziwa ya mama. Kwa hiyo tumetakiwa tumpe hayo maziwa na tunampatia, na Tunamlea vizuri mtoto huyu kwa upendo. Kama unavyomuona hali yake ni nzuri, anaendelea vizuri, hana matatizo yoyote kwa sasa, na hata ile mikwaruzo kwaruzo ya yule mbwa alomkwaruza kwaruza pia tayari imeondoka, imeshapoa. Kwa hiyo yuko katika hali nzuri na tunaendelea naye vizuri. Kumuona mtoto kama huyu mzazi kajifungua na kutoa maamuzi ya kumtupa na kuokolewa na mbwa. Tujifikirie binadamu, tuna maamuzi sisi, tuna maamuzi tuna maamuzi yaliyokuwa mabaya. Tukiangalia mbwa, mtoto huyu kaokolewa na mbwa aliyokuwa hana maarifa yoyote. Tuseme ni rehma za Mwenyezi Mungu kumjalia yule mbwa akamchukua huyu mtoto na kumpeleka mitaani, ili jamii ikamuona na kuweza kumuokoa. Kwa kweli hatukujua mbwa yule kamchukua kwa ajili ya kwenda kumla au kumpeleka wapi, lakini kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mtoto huyu kuokolewa, na ikawa mpaka leo tunaye hapa sisi tunamlea katika malezi yaliyokuwa bora. Mtoto anapotelekezwa akifika hapa kwetu tunamtunza, anakuwa yuko chini ya mikono ya serikali. Sasa na serikali inamtunza mtoto huyu kupitia Wizara ya Uwezeshaji, Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, kupitia Idara ya Wazee na Ustawi wa Jamii katika kituo chetu hichi cha kulelea watoto Mazizini, ambaye na mimi ndo msimamizi mkuu wa hichi kituo.
Kwa sasa kichanga hiki kimepewa jina Hajra. Endelea kuangalia KTV TZ Online katika mwendelezo wa habari hii tukiwa kisiwani Pemba. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.